Uangalie intelijensia yako ikupe taarifa ya ukweli. Huku pembeni kuna maneno mengi sana, kuna kelele nyingi sana. Sometimes unashindwa hata kupita na nguo ya chama kwa sababu ukipita maneno yanayozungumziwa si mazuri. Kuna wana CCM wako huku wanaimba, ikifika usiku wanaimba no reform no election, asubuhi hawataki kuzungumza na hawataki kuonekana. Na ukicheki kuna wana CCM wengi wanasapoti upinzani kwa sababu la no reform no election, wamejificha tu, lakini wanasapoti kwa fedha na wanaambia bwana, mliposhikilia hapo msiachie, shikilieni hapo kwa no reform no election. Wanazungumza. Kwa hiyo ukiona watu wanazungumza, ujue moja kwa moja kuna usaliti ndani ya chama. Sasa kama kuna usaliti ndani ya chama, maana yake kwa tukio hili la huyu Msingida lililotokea, sio tu watu wa upinzani na wananchi wengine hawajalipenda, hata wanachama ndani ya Chama cha Mapinduzi hawajalipenda hilo swala. Kwa hiyo wanashindwa kuzungumza, wanazungumza ikifika usiku, asubuhi wako kimya. Ila wakiwa huko machochoroni wanapata sehemu, wanapata bia mbili tatu, wako sehemu kwenye vilinga wanazungumza hayo maswala. Kwa hiyo ili kuweka sawa sawa, kwa sababu sisi tunajenga yote chungu kimoja. Na kama tulivyo Watanzania wote sisi tumeumbiwa upendo na mshikamano, na ndio maana tunaingiliana. Leo naona kaka katibu wa Chama cha Mapinduzi kaoa, mama mkwe wake ni mjumbe wa Chadema, mama mtu ni nani, mjomba mtu ni mtu wa CUF, mtu mwingine ni wa ACT Wazalendo. Ukoo umechanganyika, kila sehemu kuna chama, huku kuna CCM, kule kuna CUF, kuna ACT Wazalendo, kuna nani, kuna TLP. Kwa hiyo tume